Yao, bibaidin, hilo halikuwa liko mbali, kwa maana ni jambo la karibu. Qala Qatada, amesema al-Imam, amesema Qatada rahimahullah, ni tabi'u. Qala Qatada rahimahullah, amesema Qatada Allah mrehemu, wama hiya min adh-dhalimin biba'id, ay min dhalimi hadhihi al-umma, adhabu hiyo haiko mbali kwa wale watakaokuwa ni madhalim wa umma huu, kwa maana wale ambao watakaojifananiza katika umma huu wa Muhammad wakajifananiza na kitendo cha watu wa Lut, mwanamme akawa anamuendelea mwanamme mwenziwe. Rawahu at-Tabarani fi tafsiri, au amepokea al-Imam at-Tabarani katika tafsiri yake. Wazada waqal, na akazidisha na akasema, wallahu, na Allah tabaraka wa taala, ma ajara minha dhaliman ba'du, Allah tabaraka wa taala hajapatapo kumuokoa na kumsalimisha na adhabu hiyo aliyowaadhibu watu wa Lut, dhaliman, dhalimu yoyote, ba'du ay min ba'dihim, yule aliyekuja baada yao. Kwa maana yoyote yule ambaye atakayekuja baada ya watu wa Lut akafanya kitendo walichokifanya wao, Allah tabaraka wa taala huyo hatomsalimisha na adhabu zake, lazima tu Allah tabaraka wa taala atampatiliza. Wa fi tafsiri Abd ar-Razzaq an Ikrima annahu qala, na katika tafsiri ya Abd ar-Razzaq, na ndio katika ahsan tafasiri kama wanavyotaja wanawachuoni, katika bora ya tafasiri tafsiri ya Abd ar-Razzaq, an Ikrima, anapokea kutoka kwa Ikrima annahu qala, hakika yake amesema Ikrima, ay lam yubra minha dhalimun ba'dahu, kwamba hakusalimishwa na adhabu hiyo dhalimun, dhalimu yoyote, ba'dahum, aliyekuja baada yao. Kwa maana dhalim hapa anakusudiwa yule ambaye aliyejifananiza na watu wa Lut, akapita mule ambamo walimopita watu wa Lut. Qala Ibn Kathir fi tafsiri, amesema al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, wama hadhihi an-nikmatu mimman tashabbaha bihim fi dhulmihim bibaidin anhu. Kwa maana ile wama hadhihi an-nikma, aliposema Allah wama hiya min adh-dhalimin bibaid, ay wama hadhihi an-nikma, haikuwa adhabu hii, mimman tashabbaha bihim fi dhulmihim, kwa yule ambaye aliyejifananiza na wao katika dhulma zao, bibaidin anhu.